Gani mtazamaji wa Truth Media, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, kwa wale Wakristo wa leo ni Ijumaa Kuu ya Aprili 18 mwaka ni 2025, siku tulivu kabisa. Na leo hii kama kawaida nimetembelea kijiwe changu pendwa kabisa kutoka hapa Mwembe Yanga, na mbele yangu nipo na ndugu yangu Mohamed Makawila, shabiki kindakindaki kabisa la Young Africans, na hapa tumekuja kuzungumzia kuhusu masuala ya soka na kile kinachoendelea. Tunafahamu siku ya Jumatatu tarehe 21 Young Africans atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Fountain Gate katika uwanja wa Kwaraa pale Manyara, Tanzanite Kwaraa. Lakini pia siku ya Jumapili kabla siku ya Jumatatu, Simba Sports Club atakuwa pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani Complex kucheza dhidi ya Stellenbosch, mechi ya nusu fainali ya mkondo wa kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mohamed Makawila, kwema kaka?
Na kwema ndugu yangu.
Takriban wiki nzima hapa tujaonana ndugu yangu.
Yes, pilika pilika na mara nyingi si unaviziaga matukio yale muhimu. Basi huwa kuna jambo la kulijadili kama hivyo, michezo mikubwa inakuja, tunakaa tunazungumza. Yes.
Mwezi Aprili umekuja na neema kibao. Kwanza tunaona sikukuu nyingi. Tumemalizia mwezi Machi, mwishoni kabisa kule kulikuwa na sikukuu ya Idil Fitri, lakini tunakuja mwezi Aprili hapa kuna Ijumaa Kuu, kuna Pasaka zinakuja hapa.
Ndio. Ndio.
Sikukuu nyingi zipo, Karume Day hapa.
Ni neema hiyo. Naona sikukuu, siku za holidays, watu wanafanya kazi. Tokea siku kama hizi tunapata nafasi kidogo ya kupumua pumua kwa wale ambao wako, lakini nature mji wetu ni pilika pilika kila siku.
Wale wapambanaji wa kila siku hawana sikukuu.
Kila siku sisi hatuna sikukuu. Sisi sikukuu tukishakuwa na fedha mfukoni sikukuu tu. Yes.
Makawila, kwanza tuanze siku ya juzi majira ya jioni pale katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam hapa, Simba Sports Club watani zako hawa waliweza kuingia mkataba na kit supplier na distributor wao mpya ambao hawa ni Jayrutty, ambao wao wametia mzigo wa bilioni 38 milioni 120 na laki 4 kwa ajili mkataba huu wa miaka 5 kwa ajili ya kusupply na kutengeneza jezi zao za Simba Sports Club. Kwanza hili wewe umelionaje na umelipokeaje na linaleta taswira gani katika soka letu?
Kit supplier huo mfano wake kama Yanga nani ni GSM, sio?
Yeah.
Basi watu ndio wajue kama kit supplier sio mmiliki wa timu. Maana kuna mazombi hapa muda mwingine huwa anazungumzaga habari za ajabu za kusema GSM ndio mwenye Yanga. Wakati mkataba alioingia Simba juzi ndio mkataba ambao GSM aliingia na Yanga.
Na ndio wanaotekeleza
Na ndo anautekeleza kama sikosei, lakini kama kuna mengine hayo yanakuwepo ya nyuma panzia ambayo hapo kwenye makaratasi.
ya kwao wenyewe.
Kwa hiyo sisi tunazungumza kile ambacho tunaletewa mbele ya kamera na hadhara. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze Simba kwa sababu kwenye mpira kinahitajika kile ambacho wamekifanya, sababu mpira unataka fedha na anapotokea mdhamini akaweka fedha ni jambo zuri, ni jambo la kuwapongeza, sababu mdhamini haji hivi hivi, kuna kazi inafanyika kwenye management kutafuta hawa watu, tatokea tenda kama ile na yuko hadharani, makampuni tofauti tofauti anakuja anashinda tenda anapewa kazi. Kwa hiyo ameshapata kazi na mkataba ameshaingia, kilichobakia sasa ni kufanya kazi ile ambayo wana Simba wanahitaji kwenye kuwatengenezea vitu vizuri, kwa sababu jezi zinanunua fedha nyingi sana. Salumu 40,000 50,000 kununua fulana moja ni sio kitu kidogo, ni nguo ambayo inakuwa ya thamani kubwa. Kwa hiyo hata utengenezaji wake nao unataka wewe ushabiane na ile pesa ambayo inatoka kwa mashabiki kwenda kununua. Sio tena kwa sababu hizi timu zinapendwa na watu ukatengezea watu matambara ukawekea tu kwa sababu unajua atanunua tu, ukaangalia wewe kuingiza tu mchuzi, hiyo inakuwa sio haki. Kitu kinachotakiwa kufanyika ni sasa mdhamini huyu kwanza lazima tuweke wazi, watu wawili au watatu waliopita Simba kutengeneza jezi bora.
Hapa unazungumzia Fred Vunjabei pamoja na Sunderland the only one.
Wote na Sunderland hakuwatendea haki wana Simba kwenye utengenezaji wa jezi. Yaani quality ya jezi zao walizokuwa wanatengeneza ilikuwa ishabiani na fedha ambayo ilikuwa wana Simba wanaitoa kwenye kununua. Kwa hiyo mdhamini huyu aliyekuja, kitu cha kwanza anatakiwa kiangalie ni iko kwenda kutengeneza jezi bora. Wana Simba, unajua hivi vilabu vina watu wanapenda, lakini sisi tunakaa huko watu wanazungumza baada ya kuwa washanunua kile kitu. Kweli tumenunua nguo sababu timu tunaipenda, lakini ubora wa jezi na kwani unaweza kununua jezi ya shilingi 15,000 ya timu nyingine kama Madrid na Arsenal Kariakoo, alafu unauza jezi ya 40,000, unakuta ile ya 15,000 au 20,000 ina bora kuliko hii ya 40,000. Kwa hiyo lazima hapa paangaliwe, zende zikatengenezwe nguo ambazo zinashabiana na fedha ambayo mashabiki wanaitoa, na watengeneze jezi nzuri, kwa sababu pia jezi unanunua kwa niaba ya timu, lakini ukivaa unataka upendeze na iwe uwe smart na nguo iwe quality. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa mdhamini akiangalie. Kwa upande wa Simba hao tunawapongeza kwenye hilo, apata mdhamini. Kama ahadi zilizoahidiwa ni kama zile ambazo tumezizoea kuziona, basi hiyo viongozi nafikiri wanatabu ahadi hizi. Mimi sasa Salumu natafuta miaka 40 kasoro kidogo sana. Ahadi hizi za Simba na Yanga baada ya dhamini kuingia za kila mwaka na kila baada ya miaka mitatu au minne anapokuja mdhamini mwingine, nishashuhudia ahadi zaidi ya 40.
Lakini ahadi niliona iliyotekelezwa ni Mohamed Dewji tukwenda kujenga uwanja wa mazoezi Bunju. Lakini wengine wote walioahidi hawadhamini, yani hatujawahi kuona kama wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo tuvute kwanza subira, tuangalie je, huyu atafanya? Maana kuendelea kumpigia makofi watu ambao aina kama yake ushapita wengi na hajafanya, mimi nafikiri itakuwa ni kupoteza muda na watatuona sisi kama manyumbu. Kwa hiyo tusubirie tuone je atafanya. Miaka mitano sio mingi, ni uhai na afya tu. Kama Mungu atatubariki kuwa na uhai na afya, basi tutashuhudia kama atafanya. Uwanja, sababu unavyozungumza uwanja watu 15,000, kama atatafuta eneo na kujenga, unazungumza zaidi ya hiyo hela ambayo aliyoahidi kwa atawapa Simba. Kwa hiyo sasa sijajua kwamba pesa hii ya uwanja iko nje hiyo bilioni 38 au hela hii ya uwanja iko humo humo kwenye bilioni 38 pamoja na gari ile anaidia Simba ameletewa. Yani hii iko ndani ya mkataba huo huo au hii ni extra anatoa nje? Yani uwanja na mkataba ni nje. Kama ni ndani ya hela aliyoahidi ni muongo. Ikiwa ni ndani ya hela aliyoahidi ni muongo.
Lakini Makawila, jana niliweza kumsikiliza vizuri CPA Isa Masudi.
Yeah.
Alizungumza kwa kiasi ambacho huyu Jayrutty ambaye ikiongozwa na mkurugenzi wake Joe Rwegasira wataweka kwa ajili ya kujenga uwanja, kiasi kile kitaangaliwa kama kinaweza kutosha itajengwa, lakini kama hakitoshi itaongezwa na fedha ya mwekezaji ambaye ni Mohamed Dewji, itaweza kujenga katika uwanja huo ambao umetajwa utachukua mashabiki 10,000 mpaka 12,000.
Ndio. Ndio. Sasa kwa hapo CPA kaja kudadavua yeye, lakini mtu aliingia mkataba wa kutengeneza vifaa vya Simba alisema atafanya nini? Yeye kama yeye alisema atafanya nini? Unajua maneno yale ya jukwani, ukiona viongozi wanakuja kwa summarize, maana yake kuna uongo ushapita pale. Yule mdhamini kaongopa. Ndio maana CPA kaja kudadavua kwamba kama pesa haitatosha. Maana yake tayari keshaona kile kilichozungumzwa pale na mkataba ambao Simba ameingia, huyu mtu kachapia sana, yani katia chumvi nyingi imezidi. Kwa hiyo CPA kaja kusummarize ili watu wafahamu kwamba pesa inayozungumzwa ni ile ile ambayo mdhamini kaweka. Ukizungumza bilioni 38 na matumizi yaliyodavuliwa pale mabasi na nini haiwezi kutosha kujenga uwanja. Kwa hiyo CPA alichokifanya ni kitu kizuri, kuja kuamsha wana Simba kwamba bana pale sio lazima aseme pale mdhamini alikosea. Yaani kwenye lugha aliyozungumza tu CPA unaona kabisa kama yule mdhamini alichokisema kama atajenga uwanja alikuwa ni wrong, alikosea pale, ni uongo aliongea pale. Kwa hiyo CPA imekuja kudadavua kuonyesha kwamba ukisema haitatosha maana yake unataka kitu bilioni 1. Mo anaweza kutoa hela kujenga uwanja. Kama atatoa, maana yake sasa hapo ukienda kwa Mo, maana yake tayari kile cha pale kinakuwa kiwezi kufanya kile ambacho kakizungumza yule. Na ndio maana yeye akasema pesa nyingine ataongezea, na mimi naamini kabisa yule hawezi kutoa asilimia nyingi kuliko Mo kwenye kujenga uwanja wa Simba. Yule mtu kaingia kwa ajili ya mavazi tu Salumu, kesho na kesho kutwa mkataba unakwisha, inawekwa tena mezani na shinda mwingine. Yule sio mwekezaji, watu wanakuwa waelewe. Yaani mtu ambaye sio mwekezaji, hakuna timu yote duniani ambayo mtu sio mwekezaji akajenga uwanja. Uwanja anajenga wawekezaji Salumu, sio mdhamini wa jezi au mdhamini wa kitu kimoja tu amekuja na dhamini kama vile ilivyokuwa makampuni mengine hata SportPesa asema anajenga uwanja Yanga, ni uongo. Yaani hawezi kwa, yani anatoka pale aje mwekezaji ndio asema atafanya hiko kitu kwa sababu yeye anakuwa na hisa. Huyo mtu hana hisa hata moja. Amekuja kudhamini tu jezi, anajengaje uwanja? Yaani kwenye mazingira ya kawaida tu, wala hakuna haja ya kutumia sio elimu ya chuo kikuu wala sio, yani kwa kawaida tu, yani kukielewa Kiswahili na ukielewa maana neno mdhamini. Mdhamini ni mfanyabiashara ambaye anakuja akiona biashara yake iende na bwaga anafanya shughuli zake. Hawezi kujenga uwanja huyo mtu. Mjengaji wa uwanja anatakiwa kama Mohamed Dewji ndo ajenge uwanja, au kama zile bukubuku zao, maana sijajua zimeishia. Maana kulikuwa kuna mchango hapa.
Kuzungushia ukuta.
Ah, kumbe zile zilikuwa ni za kuzungusha ukuta, sio kujenga uwanja. Ah, lakini ile intro ilivyokuja pale ilikuwa ni mchango wa kujenga uwanja.
Kuzungusha ukuta kipindi cha Barbara Gonzalez.
Ah, si ndio ilikuwa inapita maandishi kwenye TV, tunaona Simba TV pale kwamba maana Simba changia kujenga ujengaji wa uwanja. Kwamba Mo alisema ataongeza hivyo hivyo alisema.
Hata ukizungusha ukuta si umejenga uwanja?
Ah, kumbe kuzungusha ukuta ni kujenga uwanja.
Umejenga uwanja wako.
Basi mimi kwa sijafahamu. Basi hata mimi nyumbani kwangu najenga uwanja. Sina zungusha ukuta au?
Makawila, lakini hapo mwanzo umezungumzia kuhusu ubora wa jezi na ukasema kuwa waliopita wawili walikuwa waliodhamini jezi hizi za Simba Sports Club kuweza kutengeneza jezi zao hazikuwa na ubora, lakini huyu Jayrutty amekuja na akasema kuwa jezi za Simba zitatengenezwa na moja brandi kubwa kutoka Italia. Na hiyo brandi kwa kuchimba chimba kwangu nilivyoangalia nikakutana na brandi ya Kappa. Kappa ambao wanatengeneza jezi za Borussia Dortmund pamoja na AC Milan na jezi nyingine za timu nyingine. Kwa jezi hizi ambazo ulizowahi kuziona Borussia Dortmund pamoja na AC Roma, kwa ubora huu wa Kappa, unahisi jezi za Simba Sports Club zitakuwa na ubora mzuri kama zile jezi nyingine?
Ah, itategemea. Kwanza natakuwa ujue Salumu kwamba sio kila nguo ya Nike ina ubora ule ambao Madrid wanavaa. Nguo zinakuwa zina grade, sio? Jezi anatengeneza Borussia Dortmund quality yake huwezi kuleta wewe hapa kauza 40,000. Sababu unazungumzia jezi ambayo inauzwa paundi 100. Paundi 100 kwa calculate kwa hela ya Kitanzania hapa Ni paundi moja shilingi 3,000 kama na 100 hivi. Ukalkulate kwa hiyo unakuta ni zaidi ya 300,000. Kwa hiyo ukisema kampuni unaweza ukachukua tu kampuni lakini je, quality itakuwaje? Mimi kilio changu ni kwenye quality. Kampuni China hapo saizi unaweza kwenda kununua nguo ya Nike ukivuta hivi na ukiachia irudi, lakini una chata ya Nike. Sababu makampuni mengi sasa hivi watu wananunua tu zile logo wanafanya nao biashara, brand hizo. Kwa hiyo itategemea quality ya jezi ambayo atakwenda kuitengenezesha. Sio lazima iwe, kwa sababu kwanza Italy huwezi kutengeneza jezi Italy. Hata wewe unakaa pale unazungumza sasa hivi kiwanda kipo China hapa. Makampuni mengi unaona Nike, Adidas, wote viwanda wameweka China kwa sababu ya wamefuata rasilimali watu pamoja na material kuwa cheap na urahisi wa uwekezaji. Ndio maana unaona makampuni mengi yameenda pale China kwa sababu watu wafanyakazi ni wengi. Yani China huwezi kutafuta wafanyakazi sababu wana watu wengi sana wa kuweza kufanya hizo kazi.
Kukimbia.
Kwa hiyo Kapa anaweza kaa hapo China. Je, unakwenda pale China unatuletea nguo quality gani? Hapa shida ni quality tu, kampuni wala sio shida. Yani unaweza kutuwekea hapa Kapa alafu tukaivuta nguo ikawa irudi. Inategemea wewe utakwenda kuchagua quality gani pale kwenye kiwanda kinacho, sababu wale wanakutengenezea kulingana na fedha yako unakuja nayo. Ukitaka fulana ikamiliki kwa shilingi 2000 itatengenezwa kwa quality hiyo. Lakini kwa jezi ya kuuza shilingi 40,000, mategemeo yangu at least kwenye utengenezaji, nenda basi hata kwenye quality ya shilingi 20,000 kule. Alafu shilingi 10,000 itumie kwenye kulipa kodi na usafiri. Shilingi 10,000 pate wewe. Si ndio? Lakini sasa ukitaka kupata shilingi 30,000 kwenye jezi moja, maana kule utataka kutengeneza material ya shilingi 2000 au 1500. Alafu kusafirisha na vitu vingine utataka gharimu shilingi 10,000, 30 weke mfukoni. Huwezi kupata nguo mzuri hapo. Lazima ukubali kupata pesa ndogo, lakini mzunguko uwe mzuri. Mimi naamini jezi inapokuwa mzuri watu wanazidi kupenda jezi yao, na kwa sababu timu sasa inafanya vizuri, biashara itafanyika tu. Unajua hizi timu nazo mashabiki wako wanapenda timu inapofanya vizuri. Kwa hiyo timu kwa inafanya vizuri, kuleta biashara itafanyika tu. Kwa hiyo nafikiri angalie kwenye quality. Kampuni Kapa sana ni kampuni nzuri ambayo kampuni nyingi, kampuni zote za salubu unajua za nguo duniani, hakuna kampuni inatengeneza nguo ya ovyo. Isipokuwa wewe unataka quality gani? Kwa sababu wewe ndio unaenda kuomba hela yako shilingi ngapi?
Na hela yako ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo watu sasa hivi dunia imeshaendelea Salumu. Ukitaka viatu vya shilingi 3,000 unaletewa. Inategemea na wewe mwenyewe unahitaji nini na soko lako unalenga nini. Kwa hiyo ukilenga kwamba mashabiki wa Simba na Yanga bana chochote atanunua tu. Unaletea hata nguo hata ukitengeneza 1000 hapa hata zipo jezi hapa zimefuliwa mara mbili zikana kola kola kana jikunja. Lakini imeuzwa 40,000. Kwa hiyo usije ukashangaa na watu wamevaa na kitu kingine wasije kakisawa wawekezaji wanaofanya hizi biashara.
Na watu wamevaa na wametamba nayo
Jezi fake zimekuwa nyingi sana na sijajua ni kitu gani ambacho kinapelekea wao kushindwa kudhibiti.
na zinauzika wazi kwa wazi.
Vibaya mno, sasa mtu anashika anatembeza Salumu. Yaani wakati mwingine zipo na zingine papa Msimbazi nje zinawekwa.
Nyingine pale nje ya uwanja wa Taifa zipo kabisa
Kwani hiyo kwani watu hawajui kama Msimbazi basi zinawekwa jezi fake nje zinaning'inizwa hapa? Yaani makao makuu ya klabu nje kunaning'inizwa jezi fake. Sasa huyu unamlindaje huyu mfanyabiashara? Ndio maana unakuta watu zitenda maneno wanaona aziacha tu kwa sababu zinakaba au kibiashara. Jezi zinatoka wale 40,000 baada ya siku tatu kibasi kinatembea Mbagala jezi shilingi 10,000. Wewe unapataje hela sasa? Mimi na si ndugu zangu wa Simba, kuna tatizo kwenye sehemu yao ya jezi hapa, kwenye biashara ya jezi waangalie vizuri. Hapa Young Africans inaonekana kama amepiga bao kidogo hapa kwenye biashara ya jezi. GSM kapiga bao hapa kwenye biashara ya jezi kwa sababu Salumu jezi ya Yanga inatengenezwa msimu unaanza mpaka unakwisha haiuzwi 10,000.
kwenye quality.
Wewe umeona hapa jezi ya Yanga original inauza 10,000. Lakini Sunderland kesho jezi mpaka shilingi 10,000 pale na kibasi kinatembea Mbagala Chanika cha jezi kinauza jezi shilingi 10,000.
Sasa Makawila si anataka amalize mzigo wake mapema kwa sababu anaona tayari, ukiona anapasha golikipa anaingia golikipa. Tayari anamuona Jayrutty anaingia tena na yeye mkataba wake unaelekea mwishoni, hawezi tena kuuza jezi zile.
Kwa sababu msimu huu kwani biashara sikuwa inaendelea Salumu. Kwani wewe Jeruti anaanza kutengeneza msimu huu? Si msimu unaokuja.
Msimu unaokuja tunaanzia kwenye
Sasa msimu huu Sunderland baada ya kutangaza Simba jezi, baada ya wiki tatu jezi inauzwa shilingi 10,000 Salumu inapigwa debe huko Chanika. Kwa nini anafanya hivyo? Mimi naamini ingekuwa soko liko vizuri na jezi fake zinadhibitiwa, wasingeuza jezi shilingi 10,000. Jezi ingeuzwa shilingi hata shilingi 25,000 hata 30. Yaani huwezi kupunguza the promotion kutoka 40,000 ikaja shilingi 10,000. Maana yake hapa huyu mtu hizi jezi fake zinauzwa 10,000. Na yeye inabidi aende na 10,000 at least asije akapata hata hasara, arudishe hata hela yake tu. Kwa hiyo jezi fake ndio zinafanya hawa watu wanaofanya biashara ya jezi na kwa biashara hizi ngumu kwao. Kwa hiyo kama klabu zinataka biashara ya jezi iwe mzuri, wadhibiti jezi fake. Ni bora Sunderland au huyu Jeruti atengeneze jezi za kuuza shilingi 15,000, lakini yeye mwenyewe ahesabu nao ile anayo kwa shilingi 15,000 kuliko anatokea muuni mwingine. Tena mimi naamini hawa wauni wanatoka humu ndani ya klabu humu humu. Yaani mtu hawezi kutengeneza jezi ile Mchina yuko Taipei kule atengeneze jezi aje kuleta hapa. Huyu ni Mtanzania ambaye anajua vizuri vilabu ndio anafanya huu mzunguko. Humu humu kwenye Simba na Yanga ndio kuna wajanja. Kwa hiyo biashara hii ili iwe mzuri na hawa wawekezaji wapate pesa. Kwa sababu hawa mapesa anaweka huyu, watu wajue kwamba watu mfukoni hela akaweka. Huyu hela hii Simba ataipata kulingana na biashara atakayofanya. Kuna mwaka wa kwanza pili biashara hakuna, anaondoka. Una sehemu utasema bwana tunaomba hela yetu. Yaani mdhamini haweki hela. Mdhamini hela hii Simba ataipata kulingana na marriage ambayo Atapata kwenye mauzo ya jezi. Kwa hiyo kama itakuwa juu, Simba anaweza kunegotiate mkataba wakadai tena pesa nyingine, bwana tunaomba tuongezee. Kama ikenda chini, maana yake na yeye anapunguza pesa kwa hapa Simba. Kwa hiyo watu watakuwa wajue kama hawa wadhamini wanaweka hizi hela zinakuwa pale kwenye mabango. Ule ni mfano wa hundi, sio pesa ambayo Simba shaingiza. Simba anaingizaje hela? Wataingiza kwenye mauzo ya jezi zao. Kwa hiyo ili ufanye mauzo mazuri ya jezi lazima udhibiti kwenye mazingira mengine ambayo anafanya biashara ya jezi iwe chini, kama huko jezi fake na kwingine.
Makawila, tumalizie na hili kwa Jayrutty na Simba kwanza kabla tujaingia kwenye swali jingine. Ukiangalia ahadi 10 alizotoa Rwegasiga siku ile juzi pale Serena, moja ya ahadi ambazo alimaliza nayo ni ahadi ya mwisho ya 10, alisema kuwa wao kila msimu watasajili mchezaji mmoja ambao Simba Sports Club wao watampendekeza mchezaji yoyote. Kwenye hili kidogo limezua tafrani na wengi wameibuka na maswali mengi kwenye hili. Wewe hili unalionaje Makawila?
Yaani ni kuchagiza tu, kama mwanzo naweza kuchagiza. Ni kuchagiza tu kwenye vikao vile, kwa sababu unaweza kuona pale kuna biashara ya Simba, lakini ukigeuka pembeni kushoto na kulia anaangaliwa Yanga, na hiyo ndo tabia za timu zetu. Yaani Simba akifanya kitu manake lazima achagize chagize na maneno fulani ya kuonekana wao wako juu sana kuliko wenzao, na huo ndo utaratibu wa timu zetu hizi. Ndio utani wenyewe mimi nafikiri. Kwa hiyo nafikiri kwenye ile labda ilikuwa ni utani, sababu unaposema mchezaji yote Simba anaruhusiwa kucheza kusajili mchezaji yote duniani. Sasa nataka kuniambia sasa watu Simba akitaka Mbappe atamsajili? Nataka arudi kwao huko wazina wapi Bukoba huko. Kwa masiala nini? Haya anazungumza kama kuchagiza tu. Ndio kwenye utani wenyewe wa Simba na Yanga. Hata Yanga nao wakati mwingine wakifanya vikao vyao kwenye kuingia mikataba kama hii unaona wanachagiza chagiza na upande wa pili na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kuchagiza tu. Siamini kama hata yeye mwenyewe alizungumza serious, sababu ni kawaida ya vilabu hivi mdhamini anavyozungumza kidogo anapewa na maneno matatu ya kuchagiza ili kuendelea kutia chachu kwenye soka letu. Kwa hiyo mimi simlaumu kwenye hilo. Ni vitu ambavyo kwenye mazingira ya kawaida tu ni unaona haiwezekani, lakini yeye amezungumza kama kuchagiza na ndio utani wenyewe huo. Wakati mwingine lazima utie maneno ya utani ili uchangamshe kikao.
Makawila, tukiachana na hilo tuje katika kwa hawa hao Simba Sports Club, mechi yao ya siku ya Jumapili ambayo inapigwa pale Amaan Complex Zanzibar, baada ya kuhamishwa kutoka Benjamin Mkapa na kwenda pale Zanzibar.